Bila shaka hujambo na ni wakati mwafaka huu sasa tunakutana kwa ajili ya kupashana taarifa mbalimbali za michezo kupitia makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omary Katanga. Serikali imethibitisha matumizi ya mfumo wa video wa kumsaidia mwamuzi kung'amua matukio kwa usahihi zaidi, yani VAR, katika msimu wa ligi wa 2024-2025, huku ikiondoa kodi kwa mashine zote za VAR zitakazoingizwa hapa nchini. Kauli hiyo imetolewa leo jioni bungeni jijini Dodoma na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba wakati akiwasilisha bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024/25.
Napenda kulifahamisha bunge lako tukufu kuwa msimu ujao wa ligi kuu tutaanza kutumia VAR ili kuhakikisha matokeo yanayopatikana uwanjani yanakuwa ya haki. Tuna timu zimezidi msimu mmoja penalti 10 zikifungwa zenyewe magoli yanakataliwa. Na ili tuwe na VAR za kutosha, Mheshimiwa Spika, viwanja vyote viwe na VAR. Naleta pendekezo la msamaha kwenye uingizaji wa mashine za VAR na vifaa vyake, na mambo haya yanawezekana.
Wakati huo huo, Dr. Mwigulu Nchemba ameimwagia sifa klabu ya Young Africans kwa mafanikio ya msimu uliopita katika mashindano ya ndani na yale ya kimataifa, huku akipongeza kampuni ya GSM kwa udhamini mnono inayoendelea kuutoa kwa wananchi.
Spika, kwa umaalum pia nimpongeze GSM kwa uwekezaji mzuri aliyofanya ambao umebadilisha taswira na uwezo wa timu ya Yanga. GSM amebadilisha taswira ya Yanga na ameleta mafanikio. GSM wewe ni mwamba, ujengewe mnara pale makao makuu ya Yanga. Nipongeze pia management inayoongozwa na Engineer Hersi kwa kazi kubwa ambayo imeifanya. Mheshimiwa Spika, Yanga imefanya mambo makubwa. Ukiwauliza wachezaji wa Mamelodi Sundowns watakuambia kile walichokipata. Kuna wakati natamani kumshauri governor aangalie uwezekano wa kuiweka nembo ya Yanga kwenye shilingi 100, kwenye noti ya shilingi 100 kama ipo.
Katika hatua nyingine, Dr. Mwigulu Nchemba amewashauri viongozi, wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kuacha migogoro na badala yake wajikite kutengeneza upya kikosi chao.
Kwa umaalum, Mheshimiwa Spika, nipongeze pia timu ya Simba. Mheshimiwa Spika, nipongeze timu ya Simba. Ni kweli kabisa Simba amekuwa mwanzilishi wa kufanya vyema kwenye mashindano ya kimataifa. Hata hivi sasa ambavyo mwenendo haujaridhisha sana, hatuwezi kusahau kwamba Simba wamefanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa. Rai yangu, wawe na umoja, waache kulumbana wakati wa usajili, kwa sababu wakati wa usajili ndio wakati wa kutengeneza timu bora. Na Simba ni marafiki zangu, wasingekuwa marafiki nisingewapa ushauri huo.
Na kwa upekee, Dr. Mwigulu Nchemba ameipongeza Azam Media Limited kwa mapinduzi makubwa ambayo imeleta katika soka la Tanzania, huku akiipongeza pia timu ya Azam FC na Coastal Union kwa kuwa na msimu bora wa ligi kuu ya NBC.
Mheshimiwa Spika, kwa umaalum kabisa nimpongeze uwekezaji ambao umefanywa na Azam. Siku hizi tunapoangalia mpira ni Azam, tunavyocheza ni Azam na tunapoongea ni Azam. Wamefanya uwekezaji mkubwa ambao umeitangaza tasnia ya mpira wa miguu hapa nchini. Nizipongeze timu za Azam na Coastal Union kwa kukata tiketi ya kucheza mashindano ya kimataifa. Mheshimiwa Spika, Coastal Union imefuzu kucheza mashindano ya kimataifa na Azam imefuzu kucheza mashindano ya klabu bingwa. Na kwenye hili kipekee nimpongeze kwa dhati Ummy Mwalimu, mbunge wa Tanga mjini, kwa kujitoa kwake kwa hali na mali wakati Coastal Union inapanda daraja, alikuwa hakosi Mkoakwani. Mheshimiwa Spika, ni vyema kujikumbusha tulikotoka na tuwakumbushe Wanatanga, maana kiubinadamu nyumba ikipendeza huwa kuna wakati anasahaulika yule aliyejenga msingi, anafahamika zaidi yule aliyepaka rangi. Ni hakika Ummy amechangia pakubwa kuipeleka Coastal Union ligi kuu na hivi sasa imeenda kimataifa.
Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimetua jioni ya leo uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere Dar es Salaam kikitokea Ndola Zambia, ambapo Juni 11 kilishinda goli 1 dhidi ya wenyeji Chipolopolo katika mchezo wa kundi E kuwania kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro amekabidhi milioni 10 za goli la mama kwa wachezaji, huku akikabidhi pia mfano wa hundi ya shilingi milioni 100 kwa Taifa Stars, ikiwa ni motisha ya ushindi kutoka kwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Taarifa zaidi hii hapa na Omari Suleiman.
Tumezungumza na wachezaji na benchi zima la ufundi kufahamu kile kilichojiri, lakini na maelezo yao, hisia yao baada ya kile kilichotokea kule Ndola, sambamba na waziri mwenye dhamana ya michezo, sanaa na utamaduni Dr. Damas Ndumbaro, ambaye yeye ameeleza nini ambacho kinakwenda kujiri baada ya ushindi huo.
Mkakati wetu ni kuendelea kuisuka timu. Sasa hivi tunajua ratiba za ligi zinakuwa ngumu sana. Tunataka tuongee na TFF na bodi ya ligi ili sasa kila mwezi kuwe na siku kadhaa kwa ajili ya timu ya taifa. Kila mwezi. Yaani wanapopanga ratiba ya ligi kila mwezi watuachie siku 7 mpaka 5 kwa ajili ya national team iwe kambini. Kama unavyoona vijana wengi ambao wapo kwenye national team sasa ni wadogo, wapya, wanahitaji kupata uzoefu zaidi, wanahitaji kuwasikiliza walimu zaidi ili kuunda timu itakayotufikisha kombe la dunia.
Mimi nafikiri tuna wachezaji wazuri Tanzania, sio? Tuna wachezaji wazuri na wameonyesha hicho, na kabla hapo nafikiri wameonyesha kitu kizuri. Kwa hivyo maybe labda kuimarika kwa ligi yetu pia imekuwa chachu, sio? Imekuwa ligi bora. Kwa hivyo nafikiri imekuwa chachu, lakini kitu cha pili ni falsafa za wachezaji. Inabidi nimejaribu kubadilisha wachezaji kuonekana wanapovaa jezi ya timu ya taifa wanajua kama wanaenda kupigania taifa.
Ni kitu kikubwa sana kupata motisha kutoka kwa rais wa nchi. Ni kitu kikubwa sana, kina maana kubwa sana kwetu sisi kama timu, nafikiri na nchi nzima kwa ujumla. Tunamshukuru, tunaomba aendelee na hizi hamasa anazotupa, na sisi kama wachezaji kazi yetu kutetea bendera ya Tanzania, tutapigania kwa kadri ya uwezo wetu, kwa jasho na damu, kuweza kuhakikisha Watanzania wanapata furaha kutokana na timu yao.
Nashukuru walimu wangu Morocco pamoja na Hemedi Mgunda, na Mgunda kwa kuniamini na kuniita katika national team kwa first time. So na mimi malengo yangu ilikuwa one day nije nicheze timu ya taifa na nifanye kitu ambacho nawishi Watanzania wakijue. So kwangu mimi I'm so happy kwa hiyo.
Kutokea hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Klabu ya Yanga inatarajiwa kuzindua kitabu chake ambacho kitasheheni historia ya klabu hiyo tangu ilipoanzishwa mwaka 1935. Afisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe ameeleza maandalizi ya tukio hilo yanavyokwenda, huku akigusia baadhi ya mambo muhimu yatakayopatikana ndani ya kitabu hicho.
Siku ya Jumamosi panapo majaliwa, klabu ya Young Africans Sports Club tunakwenda kwenye uzinduzi mkubwa, uzinduzi wa kihistoria wa kwenda kuzindua kitabu chetu cha historia ya klabu yetu ya Young Africans. Hii klabu ina miaka 89 toka kuanzishwa kwake. Kwenye miaka 89 yametokea matukio mengi sana, umekuwa ni safari ya milima na mabonde, furaha na simanzi. Na ukiangalia miaka hii 89, hii kimekuwa kilio kikubwa cha wanachama na mashabiki wa Young Africans kupata historia ya klabu yao ikiwa sehemu moja. Na safari hii Mwenyezi Mungu ametujalia, tunaye kiongozi wetu Engineer Hersi Said kama rais wa klabu hii, akaona huu ndo wakati sahihi kabisa wa kutengeneza historia ya Young Africans tuitunze kwenye kitabu. Kwa hiyo kazi hii tumeanza kuifanya miezi 7 iliyopita kuhakikisha tunakusanya historia ya Young Africans, hakijaachwa chochote kile. Hii ni klabu ambayo imesimuliwa na vitu vingi ikiwemo harakati za ukombozi wa taifa hili. Miaka na miaka hadithi hiyo imekuwa ikisemwa na watu tofauti tofauti, lakini yenyewe safari hii imekusanywa rasmi na imesimuliwa rasmi na Young Africans, kwa maana wanachama na mashabiki wetu watakuja kunufaika na kufaidi kuijua stori ya harakati za klabu yao kwenye ukombozi wa taifa letu.
Wakati huo huo, Ali Kamwe amesema kwamba wataifanyia kazi kwa umakini mkubwa ripoti ya benchi la ufundi juu ya kikosi chao na kumsajili mchezaji yeyote atakayemhitaji, lengo ikiwa ni kukisuka upya na kwa uimara zaidi kuliko msimu uliopita.
Niwaambie mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, uongozi wao ni uongozi makini ambao unafanya tathmini zake kwa weledi mkubwa. Sisi ndio klabu ambayo hatuendeshwi na propaganda za mitandao, hatuendeshwi na maneno ya wachambuzi kutuingiza chaka pia kwenye usajili. Tumekuwa weledi sana kwenye kazi hiyo, na safari hii tena uongozi wetu umejikita kwenye kufanyia kazi ripoti ya benchi la ufundi kuhakikisha tunakiongezea thamani na ubora kikosi ambacho tuko nacho. Juzi kwenye mkutano mkuu wa wanachama, rais wa klabu yetu Young Africans aliwaambia wanachama kabisa kila mchezaji ambaye atakuwepo kwenye ripoti ya benchi la ufundi, uongozi utahakikisha mchezaji huyo anabaki. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wanachama Young Africans hawatakiwi kuwa na wasiwasi wowote ule kwenye vifua vyao. Wajue uongozi unatengeneza timu tishio zaidi. Sisi mwaka season iliyopita kabla ya hii tulivyokuwa tumemaliza tukachukua ubingwa, tukawaambia watu watengeneza timu ambayo itakuja kuwa tishio zaidi ya hii. Watu mwanzoni kama hawakutuamini, lakini mwisho wa season hii namba zimezungumza. Tumekusanya pointi nyingi zaidi, funga magoli mengi zaidi, rekodi nyingi zaidi. Kwa maana yake hii ni challenge kuelekea msimu unaofuatia, tufanye vizuri zaidi. Msimu huu pointi 80, next season tuhakikishe tunavuka zaidi ya pointi hizo, na itokee siku season hapa tuchukue ligi bila kupoteza mechi yoyote na bila hata saa, tushinde yote. Haya ndio malengo ambayo uongozi unayapanga kwa kutafuta wachezaji wazuri, kuboresha kikosi chetu tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, muda huu na wao wa play part yao, wafanye jukumu lao kuhakikisha tunavyoingia mwaka wa fedha wa klabu yetu Julai mosi, wanachama wote wa Young Africans wote wahuishe kadi zao za wanachama.
Na kwa nukta hii basi tunapata mapumziko mafupi, tarajia tena kuendelea na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omary Katanga, endelea kuwa nami. Naam, karibu tena sasa tuendelee na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Bado uko nami Omary Katanga. Nyota wa zamani wa Sunderland na timu ya soka ya taifa ya Ghana Asamoah Gyan ameahidi kuendelea kuunga mkono soka la vijana, akiziona fursa sawa baina ya wasichana na wavulana. Gyan amesema hayo wakati alipohudhuria kongamano la kimataifa la michezo kwa wanawake ambalo linaendelea kujadili mada mbalimbali zinazohusu maendeleo ya mtoto wa kike michezoni. Fatuma Abdallah Chikawe kutoka Zanzibar anazimimina taarifa.
Kwa siku hii hapa ya pili ya kongamano hili la Women in Sports Conference ambao inaendelea visiwani Zanzibar, limepata baraka ya kuhudhuriwa japo kwa dakika chache na nahodha wa zamani wa timu ya soka taifa ya Ghana, The Black Stars, Asamoah Gyan, ambaye pamoja na mambo mengine anasema kuwepo kwake kunamaanisha ni sehemu ya maendeleo ya michezo. Chochote kinachohusiana na soka basi yeye anaguswa.
Tumekuwepo hapa kwa siku 3 kuona nini tunaweza kufanya kwenye fursa za kimichezo zilizopo ili kusaidia vijana. Hivyo mimi kuwepo hapa kama gwiji nimekuja kuongeza kitu na kuwaona ninyi ambao mmeamua kusaidia maendeleo ya michezo. Ni kitu kizuri. Linapokuja suala la michezo ni jambo kubwa ambalo huwa linawakutanisha pamoja ulimwenguni. Watu wanaweza kutengeneza vitu vingi kupitia michezo. Hivyo naunga mkono haya yanayofanyika. Natumai tutafanya kitu huko baadaye kwa ajili ya Zanzibar na tumelenga Afrika nzima. Pia mimi kama mimi ni dhahiri nitaunga mkono yote haya na nafurahia kuona sekta ya michezo kwa wanawake inaendelea kukua, nasi tutafanya hivyo pia.
Miongoni mwa mada zingine ambazo zimejadiliwa kwa mara nyingine tena, tumeshuhudia swala zima la mikataba kwa wachezaji, lakini pia swala la biashara ya michezo hii. Wanasema sasa hivi soka au michezo sio ridhaa tena, ni biashara. Swala lililopo ni migogoro, hususan ile ambayo inahusiana na mikataba.
Kwa wingi sana unapata international player anapokwazwa na klabu ama timu yake, yeye anaenda straight FIFA, ilhali domestic player anapopata shida ya kandarasi yake anaenda kwa local dispute resolution commission.
Ambapo unaweza pata nchi tofauti, nchi zingine ziko nazo, nchi zingine hazina. Na kwa hii local dispute resolution mechanism muda ni mrefu sana as opposed to FIFA ambao wameweka timelines.
Nafikiri itapofika muda yale maumivu ya kufungiwa, kwa sababu sasa hivi mpira ni biashara, ukiona klabu yako tena biashara inafeli, ndo hapo klabu pia zingine zitaanza kuogopa, wataendelea kuheshimu na mikataba ambayo wanaingia na wachezaji.
Jambo zuri linaloendelea kushuhudiwa ni ongezeko la sheria ambazo zinaendelea kumpa nafasi mtoto wa kike katika kushiriki michezoni, na moja ya sheria ambazo zinahusiana na haki ni zile za likizo ya uzazi kwa wachezaji na makocha, ambao hapa inaangaziwa kama miongoni mwa habari njema.
Kuna namna ambayo shirikisho likisema tunataka tuone kwenye mikataba ya wachezaji kuna likizo ya uzazi, kama posho inalipwa kiasi fulani kwa uwezo wa timu, basi ionekane pale.
Wanaume wanafanyiwa promo kubwa, wanapata mikataba mikubwa, mshahara mkubwa, lakini wanawake ambao wanafanya vizuri malipo yao ni madogo.
Fatma Abdallah Chikawe, Azam TV, Zanzibar.
Siku ya mtoto wa Azam FC inatarajiwa kufanyika Jumamosi ya Juni 22 mwaka huu katika uwanja wa Azam Complex, lengo likiwa ni kutengeneza mashabiki wapya wa klabu hiyo. Meneja masoko na mauzo wa Azam FC Tunga Ali ameeleza maandalizi ya tukio hilo huku akitoa wito kwa wazazi kuwapeleka watoto wao.
Sisi kama idara ya masoko ya klabu ya Azam FC tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye maandalizi ya Azam Child Day ambayo itafanyika mwezi huu tarehe 22. Nini maana ya Azam Child Day? Hii ni siku ya mtoto Azam. Lengo ni kutengeneza future fans wa klabu ya Azam FC. Wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Ndio maana sisi idara ya masoko ya klabu ya Azam FC baada ya kufanya ziara ya kimasoko katika shule mbalimbali katika maeneo ya shule kwa maana nursery school, secondary school, primary school mpaka university, tukagundua kwamba tuna fans wetu ambao walikuwa wengi kabisa wa chini ya miaka 14, kwa maana kuanzia miaka 5 mpaka 14. Kwa sasa idara ya masoko kwa kushirikiana na management ya Azam Football Club tumeamua kuendeleza ile Azam Child Day ambayo itafanyika rasmi kabisa tarehe 22 na mwezi huu, ambao maandalizi tayari yameanza. Lengo ni kumfanya mtoto Azam kwamba kuona ile investment ya Chamazi Complex pale aweze kusherekea, lakini kutakuwa na michezo mbalimbali pale, kwa maana siku hiyo mtoto atakuwa na furaha, kwa maana itaanza saa 1, watoto wanatakiwa waanze kufika, lakini shughuli itaanza saa 2 mpaka saa 11 ya jioni. Lakini pale kutakuwa na michezo mbalimbali, kwa maana tumezialika academy karibia 20 za pembezoni mwa Chamazi Complex. Lengo kwanza kukuza mahusiano, lakini pia kutapigwa mbungi.
Uongozi wa timu ya Biashara United imewashukuru mashabiki na wadau mbalimbali walioisaidia timu hiyo kupata ushindi wa goli 1 jana katika mechi ya mkondo wa kwanza ya mtoano dhidi ya Tabora United kuwania nafasi ya kucheza ligi kuu ya NBC katika msimu unaofuata. Taarifa zaidi hii hapa na Augustine Mgendi kutoka Mara.
Dakika 90 za kwanza zimekamilika katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma hapo jana baada ya timu ya Biashara United Mara kutanguliza mguu mmoja kuelekea ligi kuu ya Tanzania bara kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tabora United. Rais wa klabu ya Biashara United Mara Revocatus Rugumira anajitokeza na kuwashukuru mashabiki, wadau pamoja na uongozi wa serikali ya Mara kwa jinsi walivyoshirikiana kuhakikisha mechi hiyo inafanyika vizuri na ushindi unapatikana.
Tunawashukuru mashabiki ambao walijitokeza kwa wingi kiasi kwamba waliufanya uwanja huu ukaonekana kwamba ni kweli ni uwanja ambao unahitaji Premier League. Lakini pia ni muhimu sana kuwashukuru watu ambao ni wadau ambao waliwezesha timu kuhakikisha kwamba mambo mengi ya nje na ndani ya uwanja yanafanyika vizuri, maandalizi yanakwenda vizuri, na tunawashukuru sana. Tunashukuru kuanzia uongozi wa serikali ya mkoa, lakini pia na viongozi wengine waandamizi wa mkoa, ikiwa ni pamoja na wabunge na wafanyabiashara wa mkoa wa Mara ambao walijitoa kwa ajili ya hii timu.
Lakini pia akaeleza mikakati ya jinsi mashabiki watakavyosafiri kuelekea mkoani Tabora ili kuhakikisha wanashangilia vilivyo timu ya Biashara United Mara iweze kupata ushindi na kuelekea ligi kuu msimu ujao.
Tunahitaji nguvu ya watu wengi kusudi tuweze kufanya hii kitu. Tunahitaji nguvu ya mashabiki wawepo kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora siku ya Jumapili ili kusudi kuhakikisha tunapata ile vibe yenyewe ambayo wachezaji wetu watahitaji, kwa sababu tunaamini kwamba shabiki ni mchezaji nambari 12.
Kikubwa ni kwamba tunashukuru kwa sababu jana tulipata matokeo na tumeweza kutengeneza clean sheet. Naamini utakuwa ni mchezo mgumu, lakini sisi kama timu tunajiandaa vizuri tukiamini tunaenda kwenye uwanja ugenini Na tunaweza kwenda kufanikiwa kupata matokeo mazuri ya ushindi.
Sisi timu yetu inaweza kushinda popote. Tumeshinda jana nyumbani na tunaweza kwenda kushinda ugenini na tunatarajia kushinda.
Kinachosubiriwa ni dakika 90 za pili kule mkoani Tabora ili timu ya Biashara United Mara ijihakikishie kucheza ligi kuu msimu ujao au iendelee kubaki championship kwa msimu ujao. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Timu ya Ceasiaa Queens ya mkoani Iringa kesho itamaliza michezo yake ya ligi kuu ya wanawake kwa kucheza dhidi ya JKT Queens kutoka mkoani Pwani, na timu zote mbili zimefanya mazoezi ya mwisho jioni ya leo. Taarifa zaidi hii hapa na Joseph Mpangala.
Ni katika mazoezi ya mwisho wa timu zote mbili. Makocha wa timu zote mbili, Ceasiaa Queens na JKT Queens, wanasema wamejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho na wote wameweka malengo ya kuondoka na alama tatu.
Tumejiandaa vizuri na mchezo wa kesho ambao tunacheza na timu ya JKT Queens. Ni kwamba kwa wao hawana cha kupoteza na sisi pia hatuna cha kupoteza, ila isipokuwa tunazidi kuongeza nidhamu kwenye ligi, kwamba jinsi gani tumeweza kuapproach toka mwanzo tulivyoanza ligi mpaka kufikia hivi sasa. Kwa hiyo tuna malengo, tunataka na tukipata matokeo tutaweza kushika nafasi ya tatu, ambapo mpaka sasa hivi tuko imara na tumetoka Mwanza tumeweza kupata pia matokeo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunajipanga kwa ajili ya mchezo wa JKT Queens.
Kikubwa sisi tulijiandaa kama JKT Queens kutetea ubingwa wetu, lakini kulingana na mazingira yaliyokuwepo na zile pointi tulizopoteza, sisi kila mechi kwetu ni lazima tupate matokeo. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa ajili ya kuchukua alama tatu hapa. Kwa hiyo sisi hatuangalii kupoteza, kusema tutakuwa washindi wa pili, tumeshakuwa washindi wa pili, lakini kubwa ni alama tatu kuzipata JKT Queens.
Timu ya JKT Queens tayari imejihakikishia kubaki nafasi ya pili, huku Ceasiaa Queens ikijihakikishia nafasi ya nne katika msimamo wa ligi kuu ya wanawake, na tayari Simba Queens wamechukua ubingwa wa ligi hiyo ya wanawake. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Na tukamilishe na taarifa. Wakati mashindano ya taifa ya UMITASHUMTA yakielekea ukingoni mjini Tabora, mkuu wa mkoa huo Paul Chacha amewahakikishia usalama wa kutosha washiriki wote wa mashindano hayo ambayo leo yamefikia hatua ya nusu fainali ya kwanza katika michezo ya aina mbalimbali. Kutoka huko Juma Kapipi huyu hapa na taarifa zaidi.
Mashindano ya UMITASHUMTA yaliyozinduliwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Juni 8 mwaka huu. Safari hii yamekuwa na mvuto wa aina yake, huku shangwe na vijembe kila kona viwanjani.
Ushindi Kilimanjaro upo na hata sasa tumeingia robo karibia mechi 6. Mashindano ya mwaka huu yamekuwa ni magumu.
Mratibu wa mashindano hayo George Mbigima anakiri kwamba ushindani umekuwa ni mkubwa kwa mwaka huu, huku akipongeza shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kwa mchango wao mkubwa.
Wanafunzi wameonyesha vipaji vya hali ya juu, lakini pia hata walimu kwa namna wanavyoandaa timu zao imeonekana kuna ushindani wa kutosha. Kwa hiyo timu zote zilizoingia katika hatua hizi za mtoano zimekuwa na uwezo mkubwa.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha ametembelea kuona mashindano hayo. Neno kubwa zaidi kwake akawahakikishia usalama wa washiriki wote wa mashindano hayo.
Basi mtusaidie kwa monitor rokoo za mara kwa mara. Mambo dunia sasa hivi sio salama, kwa tuwalinde sana, tuwatizame watoto wetu. Ni watoto wadogo watakimbia huku na kule, lakini nyinyi ni walimu na mnazo experience za kuwadhibiti, kwa muendelee kuwadhibiti. Sisi kazi yetu ni kuwaimarishia maeneo yote haya ambayo mnazunguka, hakutakuwa na kibaka wala jambazi atakayewasogelea.
Namshukuru mheshimiwa jamani, sio? Yes. Kwa kutuhakikishia ulinzi na usalama wa kambi yetu, sio? Lakini pia ametupa maelekezo, sio? Tuongeze kasi ya ulezi kama ambavyo ameelekeza. Tunakushukuru sana mheshimiwa. Asante sana.
Juma Kapipi, Azam Sports.
Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada katika makala ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omary Katanga, uwe na usiku mwema.